Baada ya Sharon kuulizwa tu hivyo, yeye hakuwa na jibu la uhakika. Bas bana, shangazi aliweza kumtaka Sharon akae ndani ya mwezi mmoja tu, maana wana safari ya kwenda huko kijijini. Na baada ya hapo shangazi aliweza kumweleza Sharoni, ila Sharoni yeye hakuwa tayari, maana anaona kama vile kazi hii hatoiweza. Unaambia huku kwa shangazi aliweza mpaka kumpigia magoti, ila Sharoni akamwambia, shangazi, naomba tu unyanyuke, kila kitu kitakuwa sawa, tafadhali naomba tu nielewe, mimi nitakulipa kiasi chochote kile utakachotaka. Unaambia shangazi aliweza kumwambia hivyo Sharoni, kuomba, naona wewe ndo mtu unayenifaa kabisa. Na baada ya hapo huwezi kuamini bana, Sharoni aliweza kubaliana na ile kazi bana. Tambala la tupeleka huku sasa, tunamwona pa shangazi alikuwa anaongea na Mr. Enkene, yule binti wa jana ambaye nilikuwa naweza kuongea naye anaweza kaja leo, na mara ghafla mlango uligongwa. Basi bana, shangazi si akaenda kumpokea huyo mgeni wake, na huwezi kuamini bana, kumbe alikuwepo ni Sharoni ameingia ndani ya mjengo wa Mr. Enkene. Waliweza kusalimiana naye pale. Basi bana, binti akawa anasema, nadhani ni majuzi tu uliweza kunipa tisheti yako. Ah, kumbe ni wewe. Akaniambia ni mimi. Naamini kila kitu kitakuwa sawa. Karibu na hapa ndo nyumbani. Baada ya hapo salamu zote basi, huwezi kuamini bana, shangazi alienda kumuonyesha katika chumba cha mwamba. Shangazi akawa anasema huyu ndio atakayemhudumia na kila kitu kitakuwa sawa, ila tu hapendagi ugomvi nini na nini, nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Jamaa aliweza kunguruma kidogo bana. Binti akashtuka, akahisi kama vile mchizi anataka kumpiga, akamwambia wewe usiogope, ondoa shaka. Na baada ya hapo shangazi kumpa maelekezo yote Sharoni, basi waliweza kuondoka. Unaambiwa usiku ule huwezi kuamini bana, Sharoni alikuwa anawaza mambo mengi sana, maana kama vile anaogopa. Isitoshe ndio siku yake ya kwanza kwenda kulala kwenye mjengo kama huu, yaani ni mwendo wa kishuashua tu. Unaambiwa Sharoni alikuwa anazidi sana kupatwa na uoga bana. Haya bana, aliweza kuamka baada ya kusikia tu kelele na ile tu anaangalia simu yake, huwezi kuamini bana, ilikuwa ni saa 8 ya usiku. Basi aliweza kuchomoka chapchap na ile tu binti anafika nje na aliweza kumkuta tu mwamba ni anapiga tu tease attention. Mwamba akawa anasema ni mimi hapa General, nadhani ile mishi tutaweza kuikamilisha tu, na hapa tupo kwenye mipango. Binti aliweza kumwita Nathan, tafadhali naomba uache, huu ni muda wa kulala, nadhani General kila kitu kitakuwa sawa. Binti basi aliweza kuitikia akasema sawa, haina shida. Ambio huku kwa mwamba ni left right left right. Na baada ya hapo bana, huwezi kuamini bana, alivyoambiwa tu hivyo basi taratibu aliondoka zake. E bana, zigo linaanguka upande wa pili huku hivi kwa chizi. Alikuwa anaongea na rafiki yake, akawa anamwambia kama kuna msiba mwingine umetokea ni bora tu niite, maana nimemisi nyama kweli kweli yani. Usijali rafiki yangu, kila kitu kitakuwa sawa, wewe niaminie, nadhani hapa nipo katika mjengo wa kishua. Sasa unaambiwa maisha ya chizi, yani yeye isitoshe ni kila siku anatamani tu awe anapenda kula, yani huyu mwanamke kiujumla tu anapenda maisha ya kitajiri. Naambiwa sasa ni asubuhi na mapema, maana leo safari ile imewadia. Basi bana, wazee pale waliweza kumwaga binti nini na nini. Nadhani hii inaweza kutosha kwa ajili ya matumizi yako tu, maana ni ndani ya wiki moja. Binti aliweza kushukuru sana, akawa anasema kila kitu kitakuwa sawa. Na baada ya hapo wazee waliweza kuondoka. Baada ya masaa machache kupita, Sharon aliweza kutulia hapo nini na nini, kwamba naye alitoka zake huko ndani, ila Sharon anamwangalia tu hivi, basi aliweza kushtuka sana. Sharon akawa anasema nikusaidie maji, kwani kuna kitu kipi unachokitaka? Kwani hapo ulipo una njaa? Kwani kuna kitu chochote unachotaka kula? Mwamba yeye ni kimya tu anamwangalia. Nathan aliweza kupiga hatua mbili tu, alishika remote na kisha kazima TV na kisha aliamua kuondoka zake. Bas bana, na yeye binti aliamua kwenda kumfuatilia taratibu mpaka kuingia kwenye chumba chake, maana aliona kama vile hayuko sawa na ni muda wa kumpa dawa sasa, kwa hiyo itabidi uamke. Binti aliweza kumwamsha mwamba. Binti aliweza kuweka zake pale dawa na kisha kwenda uwani. Aliweza kwenda tu kuhakikisha kama vile maji yanatoka nini na nini, ili mwamba tu hali yake iwe nzuri. Nadhani maji yako sawa, kwa hiyo unaweza ukaamka tu. Binti alikuwa anaita tu Nathan, kwani mbona huamki? Binti aliweza kushtuka akawa anaambiwa, unafanya nini? Ulifikiri nimelala hapo au sio? Unathubutuje kuniamsha mimi? Saa kwani hapa nilipo mimi nakusumbua? Kwa hiyo ningelala hapo singeweza kuuamsha huo mwili wangu au sio? Na aliweza kutoka tu mbio kwenye chumba cha Nathan. Samahani.
Baada ya usiku ule kupita, maana ni kashishi kilikuwa kimetokea na ni muda wa manjumati sasa. Binti alikuweza kumwandalia tu jamaa ili aweze kula na kushiba. Ni muda wangu sasa, kwa hiyo twende tukacheze mziki. Unaambiwa Nathan aliweza kumchukua tu Sharon na kisha kumkokota, wala hakuna redio wala sabufa lilofunguliwa. Anasema njoo tucheze. Jamani, we kaka niache, Mungu wangu. Baada ya hapo mwamba aliweza kusema nadhani hapa nje inaniuma, kwa hiyo ngoja tu mimi nikale. Unaambiwa kwa vitendo hivi binti alikuwa akiweza tu kumshangaa mwamba, akawa anamwangalia. Binti akawa anasema ni bora tu ungeweka hapo kwenye sahani tu ili ule vizuri. Mwamba yeye ndo kwanza hata elewi, ndo kwanza ameshika paja huku na kuling'ata. Unaambiwa Nathan baada ya kumaliza tu kula aliweza kuchukua maji na kisha kuondoka zake. Naambiwa sasa siku ya leo ni chizi alikuwa amemtembelea rafiki yake Sharon. Basi bana, Sharon aliweza kumkaribisha pale nini na nini, na kama mnavyojua tu huwa chizi huwa anapendaga kula sana. Basi aliweza kukaribishwa pale. Baada ya hapo waliweza kupiga stori nyingi sana. Baada ya hapo basi binti aliweza kunyanyuka na kwenda kumtaka tu Nathan ili aweze kupata chakula cha mchana. Ila anaenda kumwangalia anagundua kumbe Nathan hayupo. Basi aliweza kurudi chap chap, akawa anamwambia, jamani, nimemwangalia kila kona ila anashangaa hata simuoni. Kwani atakuwa ameelekea wapi? Chizi, kwani hujanionea jamani? Chizi akawa anashangaa, mimi mwenyewe sielewi, nilikuwa nimekaa zangu hapa nakula, sijui chochote kinachoendelea. Ondoke tukamtafute Chizi, mimi nimeisha. Basi bana, wote waliweza kuondoka na Chizi, huko Chizi akawa amebeba tu nyama lake kisha na kulitafuna. Unaambiwa huku barabarani walipofika walikuwa wanaita Nathan, kwani uko wapi? Kwani hivi we kaka hujanionea mtu hapa hivi? Mungu wangu, Chizi, kwani wewe utakuwa umeenda wapi? Unaambiwa siku hiyo walikuwa wanamtafuta. Na bahati nzuri tunaona gari jeusi la Mr. Nkene alikuwa ameingia hapa, akawa anauliza kwani kipi kinachoendelea hapa? Nimemtafuta Nathan katika kila kona ya nyumba hata simuoni, mimi mwenyewe nashangaa. Kwa hiyo kumbe alikuwa ananidanganya kwenye simu ya kwamba eti mtoto wangu anaendelea vizuri. Naomba mtafute mtoto wangu au la sivyo mimi nitakupeleka polisi. Hapana bosi, naomba tu nisamee. Baada ya Mr. Nkene kuambia hivyo na kuwatishia, basi waliweza kuondoka chapchapu na kisha kwenda kumtafuta. Na unaambiwa tu, yani hii kazi kwa kweli ni ngumu. Ila hapa tunamwona Nathan alikuwa amekaa katika geti, aliweza kupita barabarani na kisha waliweza kumuona Nathan. Basi chapchapu aliweza kunyanyuliwa pale, itabidi uwe imara, kwa hiyo unahitaji kusimama. Basi bana, waliweza kumnyanyua huku Nathan akawa anasema kamanda, nakusubiri. Aliweza kuingizwa kwenye gari, akawa anasema kamanda, nakusubiri. Baada ya hapo waliweza kuondoka zao tu. Baada ya kufika nyumbani, mlinzi akawa anaambiwa, kwani wewe ulienda wapi? Mheshimiwa, mimi nilikuwa nimeenda toilet. Ah, toilet ndio uende masaa mengi hivyo? Mwambie Mr. Nkene alikuwa na hasira, akamwambia toka hapa hivi nisikuone. Baada ya hapo binti aliweza kuitwa, akaambiwa kwani wewe ulikuwa umelala? Yaani kwa hili lazima nikufukuzishe kazi. Bosi, naomba tu nisamee, siku nyingine litajitokeza. Maana waliweza kutishiwa pale, akaambiwa wanaweza kupelekwa polisi. Basi bana, waliweza kuomba pale radhi. Unaambiwa chizi alikuwepo akisema, bosi, naomba tusamee, njia zitatuua. Ah, nitawasamee kwa kitu kimoja tu. Akasema chochote kile wewe, ili mradi tu utusamee. Chochote kile atakachofanya Nathan, naomba mniambie. Baada ya hapo waliweza kusamewa. Basi bana, akaambia nyanyukeni. Akaambia yeye, yani wewe ndio tajiri bana. Na unajua tu maisha ya chizi jinsi alivyo. Basi alikuwa akiweza kumsifu tajiri pale Nkene. Haya bana, chizi akawa anasema, yani usiku huu itabidi tuwe makini. Ndio, naelewa. Kwa hiyo itabidi wewe uende ukamwangalie. Baada ya hapo Sharon aliweza kunyanyuka kisha anakwenda kumwangalia. Aliweza kufika chumbani kwa jamaa kisha akawa anaita Nathan, Nathan, kwani uko wapi? Huu ni muda wa kulala sasa. Baada ya hapo binti akawa anashika vitu vya Nathan nini na nini, unaambiwa, ila anashikashika tu hivi akaweza kushtuka. Nathan akawa anasema, nimekuuliza swali, unafanya nini hapo? Binti akawa anajing'atang'ata tu, haelewi kipi cha kusema. Kama vile binti akawa amepatwa na machale. Akawa anasema, mbona kama vile nakuona wewe ni mzima, nadhani kila kitu umejionea hapa nilipo naigiza. Binti aliweza kushtuka sana, akawa anasema jamani, umeshapona sasa, ngoja nikamwambia hata anku. We unaenda wapi? Nimekwambia kaa kimya. Unaambiwa binti alikuwa anataka kupiga mpaka na makelele, ila mwamba yeye alikuwa anamzuia tu. Haya bana, basi Nathan akawa anasema, yani ni story ndefu, baba yangu na mko wangu walikuwa wanafanya kazi moja. Basi binti alikuweza kushtuka sana, akawa anamwambia usije ukapiga kelele. Na hapa ndipo tunapoonyeshwa kumbe picha la tajiri Nkene na baba yake na Nathan. Sasa huwezi kuamini bana, Mwamba aliweza kula kofi kipindi hicho. Hapo ni tunakumbushwa tu, unaambiwa tu siri ilikopo haitaki ifichuke. Unaambiwa huyu huyu tajiri Nkene alikopo anaweza kuwauza watoto wadogo nini na nini. Unaambiwa siri hii babake na Nathan alikopo akiweza kuijua. Basi Mwamba aliweza kumnyoshia tu bastola, akawa anamwambia, yaani wewe unathubutuje kunishikia mimi bastola? Hivi unaweza kuniua mimi? Unaambiwa mambo yote yaliyokuwa yakiweza kuendelea huko, Nathan alikuwa anasikiliza tu, na yeye ndiyo shahidi aliyemuua baba yake, alikuwa akiweza kuona. Basi aliweza kuona pale tukio na kisha akaamua kukimbia. Ile walinzi wanafika tu, yeye mwamba nduki. Unaambiwa Nathan alikuwa akiweza kukimbiza huku gari, mara ghafla iliweza kutokea ajali, na hapa tunaonyeshwa Nathan alikuwepo yuko hospitalini. Nadhani kila kitu kitakuwa sana, maana huu ni ugonjwa wa trauma, yaani mtu unaweza ukawa kichaa kabisa, yaani unaweza ukapeleka kupata ukichaa. Basi bana, pale anko alikuwepo tayari ameshajiaminisha kwamba Nathan hapa kipona yeye atakuwa ni kichaa. E bana, kumbe hili ni dili, alikuwepo tayari ameshaongea na dokta, yaani amempanga ipasavyo, na huo ndio ukweli. Sasa unaambiwa binti alivyojua kugundua tu ukweli akawa anashtuka, akawa anasema Mungu wangu, ndio hivyo, na hapa nilipo nataka nikusanye ushahidi wote, nataka huyu anko wangu nimpeleke jela. Baada ya hapo mwamba tu alikuwa anataka binti aweze kumsaidia kitu kimoja. Haya bana. Na kisha baada ya hapo aliweza kumwambia rafiki yake kila kitu kilichoendelea. Binti akawa anasema wewe ni mwongo, akaambia ni kweli. Na ni asubuhi sasa na mapema, Nathan alikuwa ameshuka, akawa anasema namuona. Mwamba akawa anaigiza left right, akawa anasema hata usiigize, kila kitu anajua. Unaambiwa basi siku hiyo familia yote waliweza kukaa pale na kisha kula. Basi bana, stori ziliendelea nini na nini. Nathan akawa anasema ule mpango wetu nataka sasa tuanze, kwa hiyo itabidi tushirikiane wote wawili. Akawa anasema hivi plani A ikifeli, kwa plani B inaweza ikafanyika. Akawa anamwambia basi sawa, haina shida, mimi nadhani nitakuwa katika plani B. Sasa unaambiwa na hii ndio plani A. Mjomba aliweza kufika pale chapchapu, akawa anasema kwani kitu gani kinachoendelea hapa? Yaani hapa nilipo kichwa kinaniuma, yaani hii kazi mimi siwezi kuendelea nayo kabisa. Ila unaambiwa kwa Ali hakuweza kabisa kuvumilia. Haya bana, basi naye anko akawa anaondoka zake kwenda kutafuta hizo CCTV kamera. Asa huku kwa chizi akawa anasema kama kawaida yake, yeye mnajua kabisa ni mtu wa maombi. E Mungu, naomba nisaidie, natamani nipate utajiri, yaani niwe na mwanaume handsome kama Nathan. E Mungu, e Mungu, naomba nisaidie. Na baada ya hapo rafiki yake aliweza kuja, akawa anasema kwani kuna kitu gani kinachoendelea hapa hivi? Chizi akamwambia yani hapa naendelea na maombi, kwa hiyo suni tu tutakuwa matajiri, njoo hapa hivi tuombe wote. Basi bana, wote wakaanza kuomba, e Mungu tusaidie, naomba tufanikishe jambo letu, si unajua kabisa kabisa mimi hali yangu jinsi ilivyo. Basi waliweza kupiga maombi mengi sana. Akawa anasema hapa nadhani kila kitu kitakuwa sawa, kwa hiyo andaa silaha ili twende tukamuue, maana unaona kama vile anatupeleka sana huyu mtoto. Na hapa ndipo tunapogundua kwamba tajiri Nkene ni bonge la jambazi. Sasa zigo linaturusha upande wa huku, watu walikuwa wanapigana bana. Kwani hapa kuna kitu gani kinachoendelea? Alikuwa anang'ang'ania na hizi ndio password za TV, kwa hiyo mimi nimeshamaliza, kwa hiyo acha tu mimi niondoke. Basi bana, mimi Ken alivyoona tu hizi ni password, basi alikuwa anacheka na kisha kumwacha tu mfanyakazi aondoke zake. Huku kwa mwamba anaonekana kama vile tu amejifanyisha bana. Basi bana, aliweza kumwangalia pale nini na nini, kile kitu ambacho ulikuwa unakitafuta umeshakipata sasa. Instant Ken aliweza kushtuka na kisha kachomoa mguu wa kuku. Nathan akawa anasema nimeshakwambia hiyo silaha yako haiwezi nifanya kitu chochote. Naona sasa unaongea kwa kujinadi, kumbe ulikuwa unatuigizia tu. Nadhani unanichezea wewe mtoto, utakuja kufa kama babako jinsi nilivyoweza kumuua. Nathan hakuwa na maneno mengi sana tu, alibaki kuita tu officer, akamwambia ndio mkuu, tunakusikiliza, uko chini ya ulinzi. Basi aliweza kukamatwa pale. Na unajua tu sheria yani ni kama msumeno, ukata huku na huku. Mwisho wa siku basi waliweza kufanikiwa. Chizi akawa anasema yani we mbaba, yani mimi nakupendaga Chizi, inatosha bana, tamani pate mubaba kama wewe. Na baada ya hapo bana, waliweza kufungua shampeni huku walikuwa wakinywa, yani kwa kujipongeza. Naambiwa siku hiyo Chizi alikuwa akiweza kuonyesha huo uchizi wake bana. Na hili ndio tambala letu, yani hivyo limeweza kuisha. Hakikisha umesubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Bye bye.